Okay, karibu kutazama pamoja na kusikiliza Trust Media ikikutangazia moja kwa moja kutoka nyanda za juu kusini. Hapa ni Njombe Makambako, Tanzania. Kipindi hewani The Voice. Mimi naitwa Vido Y V I D O W I S E. Isomeke Vido Wise. E bwana, leo kwenye exclusive interview ya Trust Media tuko na mwanamuziki ambaye utakuja kumsikiliza hapo yeye mwenyewe, ambapo atakwenda kujieleza anafanya muziki gani na ilikuwaje mpaka akaanza kufanya muziki, pengine kipaji chake alikijuaje. Lakini kabla hujafika huko, mimi nikukumbushe 1996 washikaji wawili ambao walikutana katika chuo kikuu cha Stamford Bridge kilichopo Uingereza. Washikaji bwana walikutana Large Bridge pamoja na mshikaji ambaye anaitwa Sergey Brin. Washikaji walipokutana kwa pamoja wakagundua kitu kinachoitwa Google. Leo inakusaidia kufahamu vitu vingi sana ambavyo huvijui. Ukisearch Google unaweza kuvipata. Mzee baba, inakuwaje?
Yep. Fresh kabisa, inakuwaje?
Kama kaa.
Kama kawa.
Majina yako naitwa nani wa Tanzania na kutazama saizi hapa aweze kufahamu?
Eh bwana, mimi naitwa Martin, jina la kisanii naitwa Tima Boy.
Tima Boy.
Yeah man.
Kwa nini Tima Boy?
Kwa sababu ndo jina ambalo nalitumia katika mambo yangu ya sanaa.
Okay. Ni ngoma gani ambayo imeenda sana tunaweza kuwakumbusha washikaji hapa wakaamini leo tupo na Tima Boy?
Eh bwana, ngoma zipo nyingi sana. Ukianza kwenye masaifa huko toka wameanza kunijua na mpaka ngoma ambazo tunazifanya sasa hivi. Kuna ngoma nyingi ambazo zimeenda, kuna Ngaba na zingine nyingi tu.
Fanya kitu waamini wewe ni Tima Boy.
Eh bwana, napenda sana mziki. Watu wanaamini kwamba huwezi kutoka bila kiki, lakini sisi tunaamini popote tulipo tuna fiti. Na Tima Boy freestyle tu.
Nakubali sana mzee baba. Tuanzie hapa pengine shule ya msingi, sekondari, jamaa umesoma wapi? Wakufahamu kidogo historia yako kwa ufupi hapa, umesoma wapi, ilikuwaje mpaka unaingia kwenye muziki na harakati zipoje mpaka sasa?
Okay. Mimi nimezaliwa Songea, lakini wazazi wangu wote wapo huku nyanda za juu kusini. Naamini kwamba Makambako, mzazi mmoja Makambako, mzazi mwingine Njombe. Babangu mimi ni wa Njombe, mamangu mimi ni wa Makambako. Kwa shule ya msingi nimesoma Njombe, sekondari nimesoma Makambako.
Harakati za muziki tulianzia wapi, primary au sekondari?
Primary ndo nilianzia mambo ya muziki.
Watu wameanza kufahamu ukiwa primary au baada ya sekondari, au wewe kote tu ulifanya vizuri?
Of course nilifanya vizuri, lakini nilifanya vizuri zaidi baada ya kutoka huko shuleni kuingia mtaani na kufanya vitu watu wakaviona.
Ngoma ya kwanza kuingia studio na kurekodi inaitwaje?
I say ngoma ya kwanza ni kitambo sana. Nakumbuka ngoma ya kwanza nilifanya na Baddest 47, ilikuwa Kyela huko. Inaitwa Tupa Kule. Yes, ndo ngoma yangu ya kwanza kuingia studio.
Wanasema kwa mara ya kwanza ukiwa unafanya muziki ukiingia studio, baadhi ya verse huwa unarekebishwa au kuandikiwa. Ni verse gani unakumbuka uliandikiwa?
Siwezi kusema naandikiwa kwa sababu tunasaidiana. Amini kwamba kuna muda sio unakuja na kazi moja kwa moja studio. Kuna muda unafika studio unakutana na biti, mna share. Kwa pale sio kwamba nakuwa nimeandikiwa, tunakuwa tumeshare, tunasaidiana madini. Kwa ni ngoma nyingi ambazo huwa tunafanya kwa kushirikiana.
Mtu gani unampa respect sana kwenye hustle la muziki pale ulivyokuwa unaanza, aliyekufanya mpaka leo unaitwa Tima Boy, unayempa respect zaidi kiasi kwamba anakuinfluence au kuna kitu alikubadilisha ukafanya hiki unachokifanya leo?
Na mimi sitoenda mbali sana. Kipindi nafanya mziki nilikuwa nampenda sana Fid Q miaka ya nyuma kipindi naanza mziki. Na ndo mziki ambao nilikuwa naupenda sana, hip hop. Kwa nilivyofika kujitambua vizuri nikawa nampenda sana Mr. Blue.
Okay.
Yes, Mr. Blue ndo mtu ambaye ameni-inspire sana mimi kufanya huu mziki ambao naufanya sasa.
Wasanii wengi sasa hivi hapa wamekuwa affected na masuala ya mahusiano.
Yes.
Mahusiano yamekuwa yanatoa kwenye reli na wengine mahusiano yanarudisha kwenye reli. Sometimes ili uwe na brand uweze kwenda mbali sana, lazima ufanye mambo fulani upate chidada fulani ambaye unajua kabisa ama sio ukifanya naye ngoma basi, yani ukimaliza tu ukiweka tu 6K huko tunafikisha YouTube. Wewe mtu gani amekuumiza kwenye mahusiano, aidha ni mwanamuziki au ni underground, lakini aidha umefaidika naye au wewe umelostika kupitia kuumizwa naye?
Nashukuru Mungu, mimi katika mahusiano yangu yote sijai kupitia mahusiano ambayo nipo kwenye sanaa yangu, sijai pitia mahusiano ambayo nipo nayo close kwenye mambo yangu haya ya mziki. Ni yako nje tu.
Okay.
Ukiachana na hii sanaa.
Sawa.
Okay, tuzungumzie kibao chako cha mwisho ambacho pengine umekiachia wewe unadhani kimeenda zaidi ni kibao gani ambacho tujikite hapo na tukumbushe idea yake ilikuwaje?
Kibao cha mwisho. Kibao cha mwisho bwana kilikuwa kuna ngoma moja inaitwa Ngaba. Kibao cha mwisho kilikuwa Ngaba. Kile kibao siwezi kukiita cha mwisho kabisa kwa sababu kuna ngoma ambayo tuliifanya mbele tena. Lakini ndo kile kibao ambacho mimi nilikiona kwa mtazamo wa mbele sana kwa sababu ndo kilikuwa kibao cha kwanza kufanya na mshikaji ambaye tupo kama kundi.
Okay.
Yes, kile kibao kilinipa changamoto kidogo. Kuna baadhi ya vitu, short zile na nini. Yes.
Mpaka saizi bado upo kwenye kundi
Yes, bado nipo kwenye kundi.
linaitwaje?
Kundi linaitwa Gifted.
Gifted.
Yes, lipo chini ya Malengo.
Kitu gani una sometimes ukikaa peke yako una miss kutoka Gifted?
Na mimi ule ucheshi, uchangamfu na ile ambavyo inanitoa katika akili yangu ile ya kawaida ambayo nikitoka kwenye mawazo, nikikutana na kundi langu, tunafurahi, tunacheka, tunafanya kazi. Kwa ni kitu ambacho kina nipa mood ya muda wote kuonana nalo hilo kundi langu.
Matumizi ya bangi yanaongeza hisia kwenye mziki wa hip hop.
Sijajua kwa sababu situmii.
Yeah. Sawa. Maswali anasema jibu kweli au si kweli.
Yes, twende.
Okay. Mahusiano ni level ambayo inafanywa na mtu katika kipindi cha balehe.
Ni kweli.
Ukiwa mtumiaji wa pombe vitu vingi unafanya fake ambavyo vinakuwa vinaenda vice versa.
Hapana, si kweli.
Matumizi ya bangi ni mazuri kwa sababu unakuwa na hisia na unafanya mziki mkali unaupanda kwenye jamii.
Si kweli.
Ni rahisi zaidi kufuta namba ya ex wako, lakini inakuwa ngumu kwa sababu shetani mwenyewe bado ameandikwa kwenye Biblia.
Si kweli.
Okay. Washikaji nimepita kitaa wanajiuliza kwamba gifted ni kitu gani? Tukiendelea hapo, gifted ni kitu gani? Pengine wakumbushe wale ambao hawafahamu tunaposema gifted tunazungumzia nini?
Unapoizungumzia gifted, unaizungumzia zawadi. Na ni zawadi ambayo ni kweli ni zawadi kwa sababu sisi tumejitoa kama zawadi kwa watu ambao wanapenda kutusikiliza. Na of course najua kabisa huwezi ukapendwa na kila mtu. Lakini sisi tumetoa zawadi kwa watu na sisi ni zawadi yenyewe. Kwa hiyo tunaamini kila tunachokifanya ni zawadi kwa watu. Kwa hiyo naamini watapenda tu tunachokifanya.
Ukiwa mwanamuziki ni rahisi kupitia katika vipindi viwili. Aidha kipindi ambacho inakuwa ni cha raha sana ambacho kile unachokifanya kinakubali.
Ndio.
Alafu kuna kupitia katika kipindi ambacho kile unachokijaribu kufanya kinagoma. Kitu gani wewe umekifanya kimegoma sana tangu uwe kwenye kundi la Gifted?
Nafikiri sio vitu ambavyo naweza nikavizungumzia kwamba vinagoma, lakini ni maisha ya kawaida. Kwa sababu najua katika maisha ya kawaida unavyoishi, sio kila kitu huwa kinakuwa kinaenda sawa. Lakini nafikiri tu ni kitu, yani kila kitu kipe muda wanasema. Na of course kitu kikigoma, huwezi ukasema kimegoma tu, lazima ukipe muda, inawezekana kikakubali. Na siku zote tunakosa kutoa muda kwa sababu tunahofia mambo ambayo tunayafanya yanafeli, lakini sio kweli. Ukitoa muda kila kitu huwa kinaenda sawa. Hakuna kinachoshindikana chini ya jua.
Message ya mwisho ambayo ulimtumia ex wako naikumbuka nini?
Labda siku tunayogombana. Kutoka hapo sijai kutuma tena message. Siku tunayogombana tulitumiana message zile za kumaliza mahusiano yetu.
Message ya mwisho, nataka message ya mwisho ambayo unaikumbuka ulimtumia alafu jamaa ukaweka lock. Haukutuma tena message.
Nilimwambia tu aendelee na maisha yake mengine na mahusiano yake mengine, kwa sababu atavyokuja kurudi kwangu mimi nitakuwa na mahusiano mengine na yeye atakuwa na mahusiano mengine. Kwa hiyo kurudisha mahusiano mawili ambayo yalikuwa yamepotea na wakati alikuwa na maisha yake mengine, ni tunasema tu tunachezeana muda au kupoteza muda.
Okay. Mshikaji anasema kwamba kuyarudia mahusiano ambayo tayari ushakuwa nayo nyuma, yani kumrudia ex wako ni kupoteza muda. Mjibu wa mshikaji. Lakini Waswahili wanasema shetani ni adui wa Mungu, lakini ameandikwa kwenye vitabu vya Mungu. Kwenye Biblia leo ukichukua pamoja na Qur'ani unakutana na baadhi ya mambo ambayo shetani ameyafanya na jina la shetani limeandikwa kwenye Biblia. Mshikaji anamkataa ex. Wewe unafikiri ex ana dhambi gani mpaka mshikaji unamkataa kiasi hicho?
Nafikiri ni kwamba angekuwepo ex, nafikiri angetoa majibu mazuri, lakini ukinisikiliza mimi lazima tu nitasema mabaya yake, lakini of course mimi lazima nikae katika mabaya yake.
Sawa. Tunaelekea kumaliza mwaka, ngoma gani tunamaliza nayo?
Sasa vibao vipo vingi sana. Nafikiri tutamaliza kwa EP. Kuna EP yes, kuna EP tunaifanya mimi pamoja na mwanangu Niran Fati tunaifanya hiyo EP, itakuwa na ngoma kama sio 6 7, lakini vibao vipo vingi sana, lakini kwa hii EP tunaacha ngoma 6 au 7 au 5.
Mwanzo wa mwaka tumepiga story na washikaji kibao, inawezekana sio Trust Media, media zingine, au tukakutana tupo tu boss na washikaji tunapiga story, tukapanga mambo mengi sana. Vipi, yametimia au bado?
Yaliyotimia yametimia, lakini yapo ambayo yamestaki kwa sababu sio kila kitu huwa kinawezekana, kwa sababu mipango ya Mungu ni mingi na siku bado nyingi za Mungu. Kwa vitu ambavyo viligoma tunavipa muda kama nilivyosema pale mwanzo, lakini vitu ambavyo vimeenda vimeenda kweli.
Unafikiri ni kwa nini tumekuwa na mipango mingi sana mwanzo wa mwaka, lakini unapofika mwisho wa mwaka kama ratiba zimekuwa zinaenda kombo hivi, au tuzungumze kwamba kitu gani kinatufelisha pengine, hususan sisi vijana? Je, ni mahusiano au ni nini?
Nafikiri ni kwamba kwa sisi vijana tuna muda mwingi sana wa kufanya mambo mengi, na mambo mengi huwa yanatuchanganya, tunashindwa kushika lipi tushike lipi tuliachie. Kwa hiyo nafikiri ni mambo mengi yanatufanya tupoteze baadhi ya vitu vya msingi. Yes, hususan kama hizi burudani burudani ambazo tunapenda sana, lakini kwa sisi vijana ilibidi tufocus sana na maisha yetu kuliko burudani, kwa sababu muda wa burudani bado hujafika. Ni muda wa kutafuta ili tufanye burudani mbele.
Okay. Next year 2026, 2025 tunaanzaje? Baada ya 2024, 2025 tunaanzaje?
Bwana, vya kufanya ni vingi na tunachokuja nacho sasa hivi nafikiri kwamba tutatupa hii miaka ya nyuma, kwa sababu tumegundua makosa tuliyofanya kipindi tunafanya mambo ya nyuma. Mambo ya nyuma mengine yamesababisha vingi vimechelewa na wengi wamechelewa kupata zawadi yetu kama Gifted. Lakini tunaamini kwamba katika mipango yetu na Mungu akijalia kuna vingi tutavifanya zaidi walichokuwa wamekipata zamani.
Upcoming anakutazama sasa hivi na anakusikiliza, unamwambia nini kuhusu mziki wa hip hop?
Yes. Bwana, kuhusu muziki wa hip hop, nawaomba vijana au nawashauri sana, hem, tuachane na usela. Tu focus na maisha, kwa sababu hip hop unavyozungumzia unazungumzia maisha halisia ya watu wanavyoishi. Kwa hiyo unavyozungumzia watu kuishi, ina maana kwamba uwe umefocus kuyajua maisha yao. Umeelewa? Sasa kama unakuwa unafanya kitu huangalii maisha yao yanavyoenda, hujui watu wanaishije, utaandika nini? Inabidi uandike kitu ambacho watu kinawagusa moja kwa moja, ndio maana ya hip hop. Kwa hiyo nawashauri tu vijana ambao wanafanya hip hop wa focus na mziki na jamii yao husika.
Wanasema kuna kubadili gia angani, tutegemee siku moja Gifted watakuja kufanya gospel.
Yes, unajua Mungu ni kila kitu. Tukiachana na mziki wa hip hop najua kama mkubwa, najua kabisa Mungu ni kila kitu na ndio Mungu anatupa pumzi kila siku. Of course hatuwezi kuishi kumsifia, yani kila siku lazima tu tunamsifia, lazima tumsifu. Kwa hiyo naamini kabisa Gifted siku moja tutafanya kitu cha dini na watu wategemea kulipata hilo, kwa sababu Mungu ndo kila kitu. Akisindikizwa na mama zetu, baba zetu, tuseme all in all, tuseme kwamba familia zetu hizo ndo zinazotupa baraka na kutuongoza katika siku zote ambazo tunaishi za usoni.
Unafikiri mshikaji, pengine kitu gani haukipendi kwenye mziki kiasi kwamba mtu akifanya unadisi sana?
Kwenye mziki mimi sipendi mtu afeki. Sipendi mtu anayefeki, mtu anayekuwa mnafiki. Mnafiki ni mtu mbaya sana, ni bora mchawi, kwa sababu anakuja live kwenye nyumba yako. Lakini mnafiki anakuja kwa sura nzuri, lakini kumbe ni mbaya. Kwa hiyo ni kitu ambacho sipendi kabisa kwenye maisha yangu.
Kitu gani kinafanya upcoming wengi sana wanafeki maisha?
Na nifikiri ni utandawazi tu. Unajua hizi TikTok, haya mitandao yanabadili sana vijana, kwa sababu watu wanataka kuishi maisha ambayo hawawezi kuyaishi. Unajua sasa hivi unaingia unamkuta Diamond amevaa suruali majeje, sijui anaita manini, ameenda wapi, ameenda wapi, anasafiri kila siku. Ukitaka kuiga kusafiri kwake huwezi, kwa sababu huna kipato. Ukitaka kuiga jinsi anavyoishi kwenye maisha ya video, kwenye uhalisia huwezi kumkuta hivyo. Umeona Diamond ukimkuta mtaani kawaida ni mtu simple tu, hana yale manywele anayosuka, hana nini. La sasa vijana wanabadilika, wanakuwa yale maisha ya kwenye video wanayoweka kwenye uhalisia wa mtaani. Anaishi kwenye maisha yake, anasuka manywele, anavaa minguo ya ajabu. Kwa mfano, Konde Boy alifanya nyimbo moja na Angela amevaa sketi. Sasa unataka kuniambia kama kijana atatoka kwenye mambo yake ya kawaida akavaa sketi, tunapata nini hapo? Akawa anazurura nayo mtaani, tutakosa kitu.
Okay.
Kwa hiyo yes.
Kwa hebu turudi hapa, labda unawaambiaje au unawashauri nini au nini kifanyike ili vijana au sisi vijana tuache kufeki maisha, tuishi kwenye maisha yetu halisia? Nini kifanyike pengine?
Nafikiri kwa sasa Tunashindwa kuwafikia moja kwa moja, lakini nawashauri sana vijana au nashauri sana hii mambo ya mitandao kufunguka funguka sana. Naomba tu nishauri kitu. Tunahitaji sana mziki wa hip hop kufikisha vitu halisia. Watu inabidi wajue vitu halisia, yani uhalisi wa kitu, kwa sababu watu wanafanya vitu sio halisia na ndio maana wanapotea. Ehe, kwa hiyo sisi watu wa hip hop kuna muda tunaamua kuongea maisha halisia ili watu wakumbuke kitu gani ambacho kinatakiwa kifanywe kwa wakati gani. Yes.
Mziki wa hip hop unalipa?
Mziki wa hip hop unalipa. Yes, ita depend tu, lakini sasa mziki wa hip hop ni kwa ajili ya kufikisha ujumbe kwa jamii. Ujumbe kwa jamii na maanisha kwamba ujumbe mzuri kwa jamii, kuelimisha, kuburudisha na kufurahisha. Si ndivyo? Lakini sasa mziki wa hip hop inategemeana na hii nchi yetu sasa. Unajua Tanzania watu wamekuwa wanafuatilia sana miziki ya anasa kuliko miziki ya kuelimisha. Kwa hiyo kuna muda watu wanapotea kutokana na kwamba wanazingatia burudani kuliko maisha ya kutafuta. Unajua mtu akizingatia burudani wakati hana pesa anapotea. Utanunua saa ya 45,000 wakati 1,000 ya kula inakushinda. Sasa je, ukinunua saa ya 45,000 na huna pesa ya kula, utakula saa? Haiwezekani. Kwa vitu kama hivyo vinapoteza sana. Hata jamii zetu tunaona zinapotea kwa sababu wanapenda sana anasa kuliko maisha ya ukweli ambayo tunabidi tuishi nayo, tufocus na kutafuta pesa.
Tukisema tuzungumzie kwenye uhalisia mziki wenu tangu mmeanza kama group Gifted mkiwa chini ya record label ya Malengo Universe, pengine ni ngoma ngapi mmeachia au ni EP ngapi ambazo mmeziachia?
Malengo. Yes. Yes, EP tumeachia moja tu. Yes.
Wimbo mzuri kutoka kwenye EP moja ni upi?
Wimbo mmoja kwenye EP. Mimi nafikiri ni zote. Hakuna nyimbo mbaya pale. Nyimbo zote huwa napenda kuzisikiliza. Na hata kwenye simu yangu saizi nikiangalia vizuri, nyimbo ya mwisho kuisikiliza ilikuwa ni nyimbo zetu EP, nilikuwa naisikiliza yote.
Umesema form 1 mpaka form 4 umesoma Makambako.
Yes.
Tukiwa form 3 tulio somo gani?
Sasa nilikuwa masomo mengi sana. Mimi dakika mwisho nimesoma art. Science yote nilipiga chini.
Ati ni masomo mangapi? 17 au 21?
Hapana, art kuna masomo nafikiri ni matano.
Matano. Aha. Kiswahili ulikuwa unaweza au masomo gani kwenye art ambayo ulikuwa unabonda kiasi kwamba washikaji atakutupa kwingine kote ila akijaa kwenye anga zako unamaliza?
Wewe hapo kwenye Kiswahili ukae.
Eti yaani hata ufanyaje hafurukuti mtu.
Yeah, yes. Hawatoboi, hawatoboi. Acha niseme hivyo tu kwa sababu Kiswahili ndio somo ambalo at least ilikuwa linaniweka sawa.
Tukumbushe irabu ni nini pengine na wakufuatilia sasa hivi.
Mimi nafikiri irabu na hilo swali ulivyoniuliza umenikumbusha mbali sana kwa sababu sasa sina focus za masomo na focus na vitu vingine ambavyo havihusiani na irabu. Kwa hiyo ni issue ngumu sana kuikumbuka moja kwa moja.
Mshikaji amesema ana focus na vitu vingi sana ambavyo vimekuwa havihusiani na irabu. Mimi nafikiri namna tu ambayo mshikaji amechomoa. Ila tu mshikaji nini respect. Mshikaji anafanya mziki wa hip hop akiwa chini ya kundi la Gifted ambao liko chini ya record label ya Malengo Universe. Mshikaji kama ulivyomsikia ametoa advice nyingi sana ambazo kama upcoming unaweza kuzifata, na hata kama sio upcoming unaishi kwenye jamii ya kawaida unaweza ukazifata, kwa sababu mshikaji ametema fact ziko nyingi sana. Lakini mimi nikukumbushe kwenye The Voice tuna kitu kimoja ambacho ni ya kwetu Afrika. Bwana, ukiwa Afrika kama unakumbuka, hapa tupo Tanzania kwenye ardhi ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ambaye ni hayati aliyekuwa mwasisi wa taifa la Tanzania ambayo hapo mwanzo iliitwa Tanganyika iliyopata uhuru Disemba 9, 1961 na 64 ukawa muungano wa Tanganyika na Zanzibar ambako mpaka leo inaitwa Tanzania. Nikukumbushe tu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere 1954 akipigania uhuru akiwa pamoja na Mzee Kawawa pamoja na Oscar Kambona. Hawa ni wazee kutoka kusini bwana. Washikaji walipigania sana uhuru, lakini mara ya mwisho Oscar Kambona ameishi Uingereza, aliondoka mwaka 1962. Mshikaji baada ya kutofautiana na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Kama hujawahi kukata mti uliokalia, muulize Oscar Kambona. Alipojaribu kukata mti aliokalia, ikambidi mshikaji afungashe virago mpaka Uingereza. Iko hivyo kwenye kwetu Afrika kutoka kwa Oscar Kambona ambaye pia alikuwa ni mwasisi wa uhuru wa Tanzania. Sisi bado tunaendelea kwenye exclusive interview, tunaelekea na mwisho. Niko na mshikaji ambaye yeye anawakilisha kutoka kwenye group La Gifted ambao liko chini ya record label ya Malengo Universe. Mshikaji, tuanzie hapa.
Yes.
Kitu gani unapenda kukifanya kwenye jamii? Ukiwa ni mwanamuziki anasema nataka urudishe kwenye jamii. Wewe kitu gani unakirudisha kwenye jamii?
Bwana, kitu tunachokirudisha kwenye jamii ni watu kuzingatia maisha yao ya kila siku na kutokusahau vitu ambavyo wanatakiwa vifanye kwa kila siku katika maisha yao.
Okay.
Yes, kwa hiyo napenda sana kuwakumbusha watu na kuwarudisha. Naamini kwamba ninapowakumbusha lazima wao wanakumbuka kitu gani wanatakiwa kufanya kwa kila siku ya siku ambayo inaisha ya Mungu. Kwa hiyo mimi nafikiri kwamba kitu ninachokipenda ni kuwapa jamii kitu ambacho wanahitaji na ni kitu muhimu. Kwa hiyo nahitaji sana kuwapa watu vitu muhimu ili wajue maisha yao ni nini.
Okay, yani unapenda kuwapa vitu muhimu ili waweze kufahamu maisha yao ni kitu gani.
Yes.
Tukiwa kama group la Gifted, kuna misi yoyote ishawahi kutokea kipindi aidha tunarekodi audio au tunarekodi video?
Yeah.
Ishatokea misi yoyote kiasi kwamba mshikaji kazingua?
Sisi binadamu hatuishi kuzingua, lakini nafikiri binadamu ukimjua haiwezi kukupa shida wakati ambao unafanya nao kila jambo. Nafikiri hata tunapopata hizi kazi, tunapofanya kazi na watu, kuna namna fulani kama binadamu kuna muda anakosea. Lakini ukilijua hilo unaweza ukaliswitch kwenye moyo wako kwamba huyu ni binadamu na kuna muda atakuwa sawa. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida, misunderstanding hizo zinatokea sana, kwamba mwenzako hayupo kwenye mood, either unamwambia bwana tufanye kitu fulani, unakuta hayupo kwenye mood. Kwa hiyo ni vitu vya kusubiriana, sio vya kuchukiana. Of course, yeah, kitu kama hicho.
Wachane washikaji waliozingua 2024.
Da, watu waliozingua sijui niwaambie nini, lakini niwape moyo tu, niwatie moyo kwamba kuna namna nyingine ya kufanya maisha mengine, achana nayo waliozingua. Mwaka huu mpya tunaingia, kwa mwaka huu ambao tunauanza tuanze na vitu vizuri. Yes, tusianze na miaka huu mwaka unapokuja tukaanza na vitu vibovu, I mean, itakuwa tunazingua sana.
Okay.
Yes.
Umepata nafasi mbili ya kumwombea ex wako au mshikaji ambaye ushaizingua naye kitambo. Muombee mtu mmoja.
Mimi nitamwombea sana rafiki yangu au mshikaji wangu wa karibu. Nitamwombea sana aishi maisha marefu kwa sababu washikaji kila siku ndio wanatusaidia na kutushauri maisha yetu. Kwa sababu hata tunapoingia kwenye ndoa au tunapoingia kwenye mahusiano, washikaji pembeni ndio wanakuwa watu wa kukushauri, wa kukuhimiza vitu vya msingi. Lakini huyo ex wangu ambapo nilikuwa naye katika mahusiano hakunishauri jinsi ya kuishi na washikaji, na ndio maana alifeli. Lakini mshikaji alinishauri kuhusu mahusiano naingia kwamba bwana, haya ni mahusiano, kuna moja mbili tatu, zingatia hili na hili. Kwa hiyo nilivyozingatia nikagundua kwamba huyu sio mtu wa kuishi naye. Kwa hiyo hiyo imenipa kitu. Kwa hiyo namkubali sana mshikaji wangu ambaye alinipa mawazo chanya.
Okay.
Yes.
Tunaelekea na mwisho. Waite mashabiki zako. Waite hizo kwenye platform zako, pia eleza kwenye platform zako unatumia majina gani na hizo nyimbo za Gifted zinapatikana wapi, pengine wakitaka kuzipata wafanyaje?
Okay, wakitaka kuwapata Gifted, I mean wanaandika Malengo University watatupata, lakini wakiandika Gifted, I mean tupo kwenye mitandao yote, Instagram, ukiingia TikTok, ukiingia wapi kote kuna unatupata. Lakini ukitaka kunipata mimi Tima Boy, ukifika Instagram andika Tima Boy unanipata, ukifika Facebook unaandika Tima Boy utanipata.
Okay.
Yes.
Waite mashabiki sasa kuhusu hizo ngoma hizi ambazo umeziachia na zile ambazo unatarajia kuziachia, na ungependa wafanye nini pengine kwa mwaka 2024 ukiwa unakaribia kuisha.
Okay. Okay. Mimi nawakaribisha sana waingie huko YouTube, waingie wapi, wa subscribe, wafanye chochote kile ambacho watakiona kinawezekana ili kutupatia mchango, na nawaahidi vitu vikubwa sana kwa sababu vitu tunavyofanya sisi ni vitu fulani unique sana ambavyo havijawahi kutokea hapa Makambako au nyanda za juu kusini. Tukiongelea Njombe, Mbeya, Iringa, ila Makambako tuna vitu ambavyo tunavifanya ni unique sana. Ukifika pale YouTube, wewe fika pale angalia ngoma zetu, naamini utapenda. Na kitu kingine cha ziada ni kwamba hata watu ambao wanafanya vitu tunawakaribisha sana katika mziki wetu, kwa sababu sisi tupo kama kundi, lakini tunawahitaji watu ambao wanafanya sanaa ili watuongezee chachu au watuongezee kitu katika kundi letu. Tunaamini tukiwa wawili hatutoboi peke yetu tu. Tunahitaji watu ambao watatufanyia kitu ili na sisi tuweze kwenda mbele zaidi. Ina maana tukipata mtu wa Mbeya akija, tukifanya naye hata korabo itakuwa ni sawa zaidi, itapendeza. Kwa hiyo tutakuwa tunabadilisha badilisha vitu na watu watakuwa wanaendelea kutupenda pia.
Okay.
Kwa hiyo tunawashauri tu waje waangalie kitu tunachokifanya, wakipenda naomba waje kushiriki pamoja na sisi. Yes.
Sawa, umezungumzia kama akitaka collab pengine itakuwa ni vizuri. Mtu anajiuliza, mko chini ya record label.
Yeah.
Mtu akitaka collab inabidi awasiliane na anawasiliana na nyinyi moja kwa moja au anawasiliana na management?
Naweza kawasiliana na management, lakini management kwa namna fulani inatusikiliza sisi pia, kwa sababu sisi ndio tunaofanya hicho kitu. Kwa sisi tunaofanya hicho kitu tuna uwezo wa kuona jicho la mbali sana kwamba huyu mtu tunaweza tukafiti naye au huyu mtu hatuwezi kufiti naye. Kwa hiyo sisi tutapeleka taarifa kwa management kuu kwamba bwana kuna moja mbili tatu hili hapa linatufaa. Kwa hiyo tukilifikisha inakuwa haina shida, haitakuwa na usumbufu wowote. Kwa hiyo wakitupata sisi au wakiwasiliana na bro moja kwa moja itakuwa sawa, lakini wakituona sisi itakuwa vizuri zaidi, kwa sababu sisi ndio tutakuwa na maamuzi. Wakimcheki bro, bro atawaambia wacheki hao madogo, uongee nao vizuri, watasemaje. Kwa hiyo yeye bado mwisho wa siku atasikiliza komenti zetu sisi za mwisho. Yes.
Watoe wasiwasi watu ambao wamekuwa wakihofia kufanya kazi na watu ambao wako chini ya record label, wakiwa wakihofia kwamba aidha kunakuwa kuna mikakati mingi na sheria nyingi hizo zinakuwa ni kandamizi, aidha kwenye kurekodi nyimbo unaweza kupangiwa gharama kubwa au inakuwaje. Watoe hofu pengine kwa upande wenu nyinyi, kama mnavyojua management yenu kwamba inakuwa ni rahisi kuwaachilia kufanya kazi na watu au inakuwa ina walaki.
Walakini haupo, ni vitu vya kawaida tu ambavyo kila lebo ukiingia vinakuwepo. Lakini sisi kwa upande wetu kuna vitu ambavyo viko simple kidogo kwa sababu tunaanza. Kwa sababu hii issue inaanza, tunaomba tuwahimize watu ambao wana malengo ya kufanya kazi na sisi na wako vizuri, wanajiamini wako vizuri. Kwa sababu ukisikiza kazi zetu unazigundua ziko vizuri. Kwa hiyo mtu ambaye anajihisi yuko vizuri aje tu bila wasi, kwa sababu hatuna mambo mengi, hatuna gharama sana, kwa sababu tena nawasisitiza sana watu wa nyanda za juu kusini, kwa sababu nyanda za juu kusini sisi mchongo wetu ni kuwainua na kuonekana sisi ni watu wa aina gani, kwa sababu watu wengi wamekuwa wamedili na huko mbele, watu wanafika dawa, naamini muziki upo huko, lakini tunawakumbusha kwamba nyanda za juu kusini kuna muziki mzuri, especially Makambako kuna muziki mzuri na kuna vijana wazuri wanaoweza kufanya kazi. Kwa hiyo wasiogope, waje tu hapa, kuna namna tutafika, kwa sababu sisi mpango wetu ni kuinua muziki wa nyanda za juu kusini.
Kama ulivyomsikia ni Tima Boy ambaye yupo kwenye group la Gifted ambao liko chini ya record label ya Malengo Universe. Mimi nikushukuru sana kwa muda wako mwingi ambao umeutumia kutazama pamoja na kusikiliza. Hii ni Trust Media, kipindi hewani kilikuwa ni The Voice. Mimi nikwambie I will be back. Welcome for next time to watching and listening. Thank you.